Hiyo habari mimi nilipokea takriban mwezi mmoja na nusu umepita. Nilipokea hiyo habari akisikika kakaaji anazungumza na binti nani Gachi ya na Gachi akizungumza na kakaaji, nikaona baadhi ya miamala, lakini mimi kiukweli ni waase tu wa Tanzania waache ushabiki, kwa sababu yawezekana si kweli, na kama ni kweli unawezaje ukakatiwa tiketi bila kutuma wewe mwenyewe pasipoti yako? Ina maana tayari kulikuwa kuna maelewano. Walielewana nini? Kulikuwa wanakwenda kufanya kazi gani? Mi nadhani bado mdogo wangu mzuri Gachi hajasema. Mi naomba aseme vizuri. Imekuwaje yani mpaka wanakatiana tiketi, wanatumiana pesa, walianzia wapi?
Yaani walianzia wapi?
Kulikuwa kuna kazi gani? Na mimi siko hapa kumtetea kaka Haji au nimtetee Gachi, hapana. Mimi nataka niwakumbushe tu mabinti wadogo zetu, kuna kesho. Kuna kesho. Gachi ni binti mzuri, kaka Haji ni kaka mzuri. Jamani, kuna kesho. Haya mambo wayafanye taratibu, na ni wakati sasa kaka Haji ajitokeze hadharani na yeye mwenyewe aseme kulikuwa kuna biashara gani inaendelea, kwa sababu ukimwangalia kaka Haji ni mume wa mtu, ukimwangalia Gachi ana mwanamume wake, kwa hiyo inabidi wafunguke, kulikuwa kuna nini kinaendelea. Na kutokana na vile ambavyo niliona mimi ndio kinipa ugumu, nikaona hapana, there's something behind. Na kama hakuna mpande wowote unaoweza kufunguka, mimi kwangu ikanipa ugumu. Ndio, ndio.
Kutoka hapo kuna vita ambayo inaendelea pia kwenye mitandao ya wadogo zako wazuri ambao pia ni wanafamilia wa mitandao ya kijamii na kwenye mambo ya habari pia, Juma Lokole na Diva the Boss.
We.
Najua utakuwa unaona hizi heka heka ambazo zinaendelea. Kwanza Madam Mai, tuambie, ukiachana na mambo ya Wasafi na Juma, Wasafi na Diva, unahisi kuna kitu gani kinaendelea kati ya Juma na Diva? Kuna sehemu gani ambao walikoseana? Kuna mambo personal ukiachana na mambo ya kazi.
Mimi kuna saa naamini kuna mambo personal. Lakini kuna wakati naona hapana, basi tu kuna mahali wakigongana vichwa kila mtu anakuwa amecharuka, kwa sababu ukimwangalia Waji wa Juma sio mgomvi, ukimwangalia Diva sio mgomvi, ni watu tu wameteleza, na imetokea hivi ambavyo tumesikia maneno makubwa, tumesikia kashfa kubwa, hatuziamini kwa sababu hatujathibitishiwa. Tumesikia mambo mazito jamani. Kinachosikitisha zaidi, wote ni watangazaji. Jamani, huu utangazaji kuna mahali unabidi ufikie kipimo. Hii naongea na Juma na Diva wote wawili, usitukane ukapitiliza. Mimi ndo kwanza nimeona wao ndo watangazaji wa kwanza wametukana matusi ya nguoni hadharani, dhahiri shahiri. Mimi kina Meena nimeishi na dada zangu kina Angela, kina Sofia, sijaona mimi watu wanatukana na matusi ya nguoni vile. Jamani, matusi ya nguoni ni hatari. Peaneni vijembe, unatembea na huyu, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, lakini vya staha, isifike matusi ya nguoni, kwa sababu hii kazi ya uandishi wa habari ni kazi ambayo inaheshimika sana. Mimi hilo ambalo ndio naweza kuwaasa, lakini kama kugombana, waendelee tu kugombana, sisi tunaona raha. Tunaona raha, lakini matusi ya nguoni hapana, kuvuana nguo hapana. Ndio.
Diva ni mdogo wako, lakini mwisho wa siku pia dada yetu Carrymastory anatuambia Damai sasa hivi na Diva ni wa ubavu, ni maswaiba walioshibana kweli kweli.
Ndio. Tafadhali bwana, Diva mfanya biashara mwenzangu.
Sema Keri,
Diva juzi amenitafuta.
ila niambia ni swaiba wako kweli kweli.
Tafadhali bwana, Diva mfanya biashara mwenzangu. Of course sina neno naye. Hapo nyuma tushawahi kupishana kidogo kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu atanisamee na alinisamee, na Mwenyezi Mungu Diva amemsamee na alimsamee. Tuliwahi kupishana, lakini mimi hulka yangu sio ya kuishi kwa ugomvi na watu. Na hata kuna mwingine yoyote ambaye anahisi mimi nimemkosea, leo hii naomba nimtake radhi. Kwa hiyo Diva tumewasiliana, akaniambia na biashara yake, nimfanyie matangazo, akanilipa, na ipo siku nitatembelea biashara yake. Kwa hiyo hapo ndiko ambako tumeishia. Na Diva ni mtu mzuri.
Kama ambavyo alivyo Kari mtu mzuri, kama ambavyo walivyo watu wengine watu wazuri, sio mtu mbaya. Kama alivyo Juma sio mtu mbaya.
Unavyosema Diva ni mtu mzuri, maanake kwa hiki kinachoendelea inawezekana Diva amekosewa sehemu.
Kwenye kutukanana hapana, sio vizuri, yani kwenye kutukanana matusi.
Aina ya Diva kuacha kazi Wasafi tuliona kwenye mitandao, Diva alikuwa yuko sawa.
Kuna jambo baya kabisa ambalo kiukweli limenisikitisha kuhusiana na Diva. Hapo ndiko naona Diva ameonewa. Jambo la kutokulipwa mshahara, jambo la kudai pesa zake afu akazungushwa, jambo hilo ambalo hajapewa pesa aliyoifanyia kazi. Jamani, kuacha kulipwa mshahara sio mchezo. Wewe ushawahi kufanya kazi afu usilipwe mshahara? Sio mchezo.
Wakati huo huo anaibuka Juma Lokole anasema kwamba mbona yeye alikuwa anachukua hela kwa wale source ambao wanakuja kwenye interview kwenye vipindi, anawaomba hela anapewa na ofisi haijui.
Sasa hapo tayari wameingia kwenye ugomvi. Sasa mimi kwenye ugomvi wao siko upande wowote. Mimi niko kwenye kitendo cha Diva kutokulipwa mshahara.
Cha kutolipwa.
Kwa kweli inahuzunisha sana, na ninaamini taasisi kubwa kama ya Wasafi ni taasisi inayojielewa, inajiheshimu.
Anadai milioni 15.
Hatujawahi kusikia mambo kama hayo kwa mtu yoyote, japo ninasikia nani yule mke wake mpishi, nani yule mke wake mpishi yule alikuwa pale, mume wa Lilian yule, mume wake alikuwa pale, anaitwa nani yule?
Sasa
Ambangile. Naambiwa Ambangile amewafungulia kesi kabisa mahakamani majirani zetu Wasafi, kisa anadai pesa yake.
Anadai.
Kwa hiyo taasisi kama Wasafi ni taasisi ambayo tunaiheshimu, taasisi yenye nidhamu kubwa kwenye taaluma hii ya utangazaji, taasisi ambayo inafanya vitu kwa uaminifu mkubwa. Kwa hiyo vikitokea vitu vidogo vidogo kama hivi, mimi ningeomba wawaite hawa watu wakae chini wayamalize kwa staha kubwa kuliko hivi ambavyo inaendelea. Ndio. Na mimi nadhani ni kazi ya HR na wala sio kazi ya Diamond Platnumz.
Tumesikia upande
Ndio. Ndio.
Sawa, tumalizie hapa Damai. Unahisi japo tumesikia upande mmoja, lakini kama likiwa liko hivyo, unahisi itakuwa ni sawa kwamba Harmonize alilipishwa milioni 20 kuhudhuria msiba wa Ruge Mutahaba? Yaani kwenda tu msibani kwa Ruge, amerudi akaambiwa umeenda msibani bila taarifa. Milioni 20 akalipishwa msiba wa Ruge Mutahaba, ambaye Diamond Platnumz pia anatambua mchango wa huyu mtu kwenye tasnia.
Sasa kipindi kile marehemu Mungu amlaze mahali pema Boss Ruge na Diamond Platnumz walikuwa na quarrels. Kwa hiyo lolote lingeweza kutokea, na maneno kama haya kuzungumzwa saa hizi ni kama vile uchonganishi. Mimi ningemuomba kama Harmonize vile angetulia hivi. Maneno kama haya kuzungumzwa saa hizi ni kama vile uchonganishi. Tuwaache marehemu wapumzike mahali pema peponi. Kama ambavyo tumejifunza hivyo, lakini sio sawa. Sio sawa kwa sababu tatizo lilikuwa la Diamond Platnumz na marehemu Boss Ruge, sio sawa, lakini tuwaache marehemu wapumzike mahali pema peponi. Mwisho wa siku tutauliza kwa sababu gani, kwa nini waligombana, ilikuwaje? Sasa marehemu nani atamjibia? Kwa kweli.
Neno.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.